Sitoisahau, nilipata majanga.
Tulia, tulia, tulia. Upo sehemu salama, upo sehemu salama.
Pole pole pole, no, nisaidie.
Dokta, nimejaribu kumwangalia mgonjwa, lakini njia yake inaonekana ni ndogo sana.
Okay.
Labda ujaribu kumpima tuangalie tuone tunafanyaje. Pole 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 dada, pole. Pole, jikaze. Jikaze, dokta yupo hapa atakusaidia.
Okay, sawa. Sasa huyu njia yake ni ndogo. Nadhani hali ya mgonjwa sio nzuri sana. Kwa hiyo inabidi mfanye kitu cha haraka sana. Chukueni huyu mgonjwa, alafu zeni baada hapo mfanyie maandalizi ya kuingia theater kwa ajili ya operation.
Halo?
Hey, halo mama.
Uko wapi mpaka saa hizi sijakuona hapa? Nilikuwa nakuomba ulete hiyo pesa tuje apate huduma mgonjwa, tayari wameshaanza kumhudumia madaktari.
Sawa mama, nakuja. Yaani ndo kwanza saa hizi nimefika hapa, nataka nifanye harakati za kutafuta pesa mama yangu.
Jitahidi baba yangu ulete hiyo pesa nani ili ahudumiwe mgonjwa.
Sawa mama, nimekuelewa.
Halo? Simu yenyewe imezima chaji.
Halo? Halo? Halo mama. Halo?
Namba unayoipigia haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. Namba unayoipigia haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye.
Hey, Mungu wangu. Nini kinaendelea huko? Hivi mke wangu Mama Tunu atakuwa salama kweli? Mjomba, mimi bwana kijana wako nina matatizo.
Naam. Ndio.
Asubuhi mke wangu alinipigia simu, ameshikwa na uchungu. Mimi mke wangu alikuwa ni mjamzito.
Sasa
Kwa hiyo nimeenda nimemchukua nimempeleka hospitali. Lakini mjomba, mimi mfukoni sina hata shilingi. Kwa hiyo nilikuwa nimekuja kwako unisaidie kama unaweza kuwa na chochote mjomba. Nisaidie ili nikamsaidie mke wangu.
Kwanza pole sana mjomba kutokana na matatizo yaliyokufika.
Ndiyo. Ndiyo.
Mimi hapa binafsi mjomba, fedha sina. Jana nimenunua mabati kutokana na nyumba yangu, nataka nijenge nyumba nyingine.
Ndiyo.
Kwa hiyo sina fedha kabisa mjomba wangu. Lakini kukusaidia mimi ni haki yako ya msingi. Isipokuwa sina kitu kabisa sasa hivi.
Mjomba, naomba kama unaweza kunisaidia, niko tayari kukuuzia hata hiyo baiskeli.
Naam. Ndio hii baiskeli ni ya kwako?
Ndiyo, hiyo baiskeli. Hii baiskeli ni ya kwangu, ndo nafanyaga kazi za shamba na kila kitu. Naomba nisaidie mimi nikuuzie hiyo baiskeli, hata kama utanipa nusu nusu mjomba, mimi nitakuachia hiyo.
Kwa kweli hata hii baiskeli wala nisingesema uniuzie wala nini. Ningekuwa na pesa mimi kama mimi ningekusaidia mwanangu.
Ndiyo.
Isipokuwa sasa kuna jamaa zangu nahisi wanaweza wakatusaidia hii fedha kupitia baiskeli hii.
Ndiyo. Ndiyo. Kupitia hiyo baiskeli.
Kwa hiyo muda si mrefu hapa mimi nitaenda kuwapigia simu.
Ndiyo.
Nikiwapigia simu maana yake wakinitumia zile fedha nitakupigia simu.
Ndiyo. Basi sawa mjomba, kama utawasiliana nao akipatikana hata mmoja akaja akainunua, nijulishe basi mimi nijie pesa nikamsaidie mke wangu mjomba.
Ndio.
Sawa mjomba, naomba unisaidie kama ukifanikiwa.
Pole sana mwanangu. Haina shida. Haina shida.
Mimi ngoja niendelee kuzunguka mtaani, kama utafanikiwa unijulishe basi mjomba.
Basi. Sio muda mrefu napiga simu sasa hivi.
Nashukuru sana mjomba.
Haya, asante. Karibu tena.
Asante sana. Hodi. Hodi. Mzee Ujiko. Mzee Ujiko. Mzee Ujiko. Hodi. Hodi.
Kaka, vipi?
Asafi kwema.
Karibu tupo. Karibu ndugu yangu.
Asante ndugu yangu.
Karibu. Nimekuona unahangaika muda mrefu sana, vipi? Umezunguka sana nyumba hii. Sasa kuna shida wewe?
Samahani ndugu yangu, mimi namtafuta mzee Ujiko lakini ni muda mrefu sana nimeita hapa na sioni kama kuna mtu ananiitikia.
Mzee Ujiko huyu anayekopesha mikopo.
Huyo huyo.
Huyu mzee mbona kama muda sana hapa? Hayupo kabisa.
Kaka, unataka kuniambia mzee Ujiko amehama?
Mzee kama kitambo sana, na muda mrefu sana hayupo hapa.
Kiukweli ndugu yangu, mimi na matatizo makubwa sana. Na nilitegemea mzee Ujiko ndo atakuwa msaada wangu. Hauna labda ndugu yake ambaye labda unamjua au kama labda kuna sehemu unajua labda amehamia?
Sasa ndugu yangu huyu mzee huyu umeona? Yaani huyu mzee ni jirani yangu kweli. Lakini ujirani wetu huwa ni wa kuonana tu kusalimiana. Sikuwahi kuwa na mawasiliano yake, yani toka tunaishi hapa karibu. Sijawahi kuwa na mawasiliano yake kabisa.
Ndiyo.
Labda kama kuna njia nyingine unaweza ukafanya kumpata, ile mawasiliano yake sina ndugu yangu.
Basi nashukuru sana ndugu yangu.
Mama, mimi mwanao nilikuwa na matatizo. Mke wangu yuko hospitali. Alafu mimi sina uwezo wa kifedha. Hivi nimemwacha mke wangu hospitali. Kama unaweza kuwa na 40,000 au hata 30,000 unisaidie ili niende nikamsaidia mke wangu.
Pole sana mwanangu.
Nashukuru mama.
Sasa yani hela sina mwanangu, najua na hii masika kununua mbolea
Ndio.
sina hela kabisa mwanangu, ila pole sana. Kwani mke wako ana tatizo gani?
Mke wangu alikuwa ni mjamzito. Sasa mimi nilikuwa sijajipanga kwa chochote yani, kwa uwezo wa kifedha. Leo nikiwa niko shambani, mke wangu alinipigia simu kuwa ameshikwa na uchungu. Basi ndo nikawa nimekimbia kwenda kumchukua nikampeleka hospitali. Lakini hali yake nimeacha ni mbaya sana kwa sababu ametokwa na damu nyingi sana. Hivyo nimemwacha hospitali ndo nikawa nimekuja huku kutafuta walau kama naweza nikapata pesa yoyote ili niende nikamsaidie mke wangu. Mama, ina maana hamna hata namna yoyote unaweza kunisaidia walau nikapata 20,000 au 30,000 mamangu?
Unajua sina hela kabisa mwanangu, ila kwa sababu nimeguswa na na matatizo,
Ndio.
labda nikusaidie shilingi 10,000.
Ndio.
Ila sasa mwanangu, umenikuta nina hali mbaya sana. Sasa unatakiwa uende kule site ukashirikiane na wale vijana kule kwenye matofali.
Kule site kwako?
Eh baba, nikupa leo shilingi 10,000 kwa sababu tu una matatizo.
Sawa. Ndio.
Lakini si unajua wale vijana huwa wanalipa shilingi 7,000 7,000. Kwa sababu una matatizo, nitakusaidia shilingi 10,000 mwanangu.
Sawa, nashukuru sana mama.
Haya, asante mwanangu.
Basi mimi nitaenda walau nifanye kazi haraka haraka afu nije unipatie hiyo pesa.
Asante baba, Mungu atamponya. Haya, asante.
Asante mama, Mungu akubariki.
Nashukuru mwanangu, wala usipige magoti baba yangu. Piga magoti mwanangu.
Asante mama.
Eh, baba asante.
Oh, mwili unakosa nguvu, akili nachoka nalo, mbona kila kukicha shida tu, ona na majeraha moyoni mwangu yasotibika, na maumivu makubwa, moyo wangu umechomwa na miba, sina takunifuta machozi, nalia mwenyewe, nahisi nimeumbiwa shida, mbona kila siku mimi oh, nachoka, nachoka, nani hatanifuta machozi? Hey, naumia mwenzenu yeah. Nahisi siku yangu ina mkosi, akili yangu inachoka mwenzenu.
Mama pole.
Asante dokta.
Okay, sasa hapa kuna utaratibu. Umeona sisi kama madaktari tumeweza kujitahidi kuweza kumsaidia mama na mtoto kuweza kujifungua kwa njia ya kawaida, lakini imeshindikana, anahitajika afanyiwe operation.
Na operation tena?
Ni operation lakini ni kitu cha kawaida, usiogope. Sawa mamangu? Usiogope. Na kitu cha msingi ambacho tunachokihitaji hapa ni vile vifaa pamoja na muhusika, yani mume wake. Sijajua yuko wapi, lakini tungeomba afike kwa haraka zaidi ili aweze kusaini kwa ajili ya mke wake aweze kuendelea na matibabu kama kawaida.
Karibu. Nipo huku. Nipo huku baba.
Mama.
Eh, karibu ba.
Asante. Mama.
Karibu.
Asante. Mama, ndo tumemaliza.
Eh, mmemaliza?
Tumemaliza kufanya kazi.
Ah, sawa. Sawa baba.
Haya, nenda kamwahi mgonjwa.
Nashukuru sana mama.
Haya, asante baba. Kampe pole sana mgonjwa.
Asante sana. Sawa.
Haya, sawa.
Nashukuru, Mungu akubariki.
Haya, haina shida babangu.
Ah.
Dokta, dokta. Samahani. Samahani, nilikuwa naomba simu yako. Simu yangu mimi imezima chaji. Nilikuwa namtafuta yule baba mwenye mama mjamzito humo.
Ah.
Simu yangu imezima chaji.
Sawa. Vipi lakini mgonjwa hali yake?
Bado anahangaika tu humo ndani.
Aha.
Naendelea, mradi yupo yupo.
Kwenye saluni huku. Haya, hii hapa mama.
Haya, asante.
Haya. Sasa ukimaliza nipo pale ofisini utaniletea.
Haya, asante dokta.
Haya.
Haya. Kuna maelekezo nataka nimpe baba yenu niliokuwa nimepewa na dokta. Kwa hiyo nendeni mkakae pale mtulie, mama yenu anaendelea vizuri, mmesikia? Kakaeni pale mlipokuwa mmekaa, mtulie hapo, mmesikia? Haya, mwambie na mwenzio. Haya, nendeni. Halo.
Halo mama.
Halo baba, uko wapi?
Mama yangu. Vipi hali ya mke wangu?
Huku mambo yanazidi kuwa magumu baba yangu. Hebu fanya uje, fanya haraka, ulete hiyo pesa tayari huku nani mgonjwa akashindwa kujifungua kwa njia ya kawaida. Natakiwa afanyiwe operation. Waisha hiyo pesa na wewe mwenyewe natakiwa nani ufike ili uweke saini mkeo afanyiwe operation kwa haraka.
Haya sawa. Sawa mama yangu. Ende. Mwizi!